Waswahili wanasema Return of Makonda, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amerejelea tena, lakini sasa akiwa amerejea kwenye nafasi nyingine ya uenezi wa itikadi ndani ya chama cha CCM. Paul Makonda leo atakuwa hapa akipokewa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia akiwa anapokewa na wale wapenzi na waenzi wote ambao wanampenda Paul Makonda. Ukifika hapa maeneo ya Lumumba, Dar es Salaam, yalipo makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dar es Salaam, lakini pia ilipo ukumbi mkubwa wa Lumumba. Ukupitia ukurasa wa Instagram maalum kabisa wa Chama cha Mapinduzi wameandika maneno yafuatayo, naomba niyanukuu hapa. Wameandika ya kwamba wanasema mapokezi ya katibu wa NEC itikadi na uenezi pamoja na katibu wa Suki yatakuwa mbashara kesho, ambaye ni leo tarehe 26 hapa. Lakini wameendelea kwa kusema tukio la mapokezi ya katibu wa NEC itikadi na uenezi ndugu Paul C Makonda na katibu wa NEC siasa na uhusiano wa kimataifa ndugu Rabia Abdalla Hamidi atafanyika Alhamisi hapa hapa ambako nipo mimi. Lakini pia anaenda anasema na mambo hayo yote yatakuwa mubashara kupitia vyanzo mbalimbali vya CCM. Lakini sisi wanahabari tumefika hapa toka asubuhi kweli kabisa kuwa sehemu ya historia ya kumpokea mkuu wa mkoa wa zamani Paul Makonda, ambaye leo hatakuja hapa kama mkuu wa mkoa, bali leo atakuja hapa kama katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi. Na ukiwa maeneo haya utashuhudia namna ambavyo tayari wanachama la tayari wapenzi wa Chama cha Mapinduzi, chama kinachoshika dola, chama kinachoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, wakiwa tayari wameshatamalaki hapa. Ukiona namna ambavyo wageni wanaendelea kuingia hapa, hii inaashiria kwamba muda wowote kutoka sasa Paul Makonda atakuwa anaingia hapa, katibu itikadi na uenezi taifa kutoka Chama cha Mapinduzi. Na namna ambavyo unaweza kushuhudia namna hii ndiyo hali halisi ilivyo sasa. Watu ni wengi, lakini pia bado watu wanaendelea kufurika maeneo haya, lakini kudhihirisha kwamba hili ni tukio kubwa zaidi, baadhi ya barabara hapa zimezuiwa ama zimefungwa ama zimewekewa kizuizi maalum ili kuweza kupisha tukio hili kubwa kufanyika katika ubora wake. Mimi nipo hapa kukuletea kila kitu kinachoendelea. Hichi ndicho kinachoendelea hapa. Ukitazama ndani, wanachama wa CCM, ukitazama vijana kwa wazee, burudani zikiendelea, hiyo yote ni katika kuhakikisha kwamba hili tukio linakuwa kwenye ubora mkubwa sana. Endelea kubaki na sisi kuanzia hapa mpaka pale ambapo tutakwenda kutamatisha shughuli hii. Lakini kikubwa ambacho naweza kukwambia ni kuwa leo maeneo haya yamekuwa bora sana. Hichi unachokiona ni sehemu tu ya wageni, ya wanachama, waalikwa, vijana kwa wazee, wanachama wa CCM wakiwa na sura za bashasha, sura za furaha, wakiwa tayari kabisa kwa mapokezi makubwa ya katibu wa itikadi na uenezi taifa ndugu Paul Makonda, ambaye tayari baada ya kutangazwa tu jina lake kuteuliwa kwenye nafasi hii, tayari nchi imetikisika, mji umetikisika, kwa kuwa Paul Makonda ni muda mrefu alikuwa nje ya uongozi wa kisiasa, alikuwa nje ya masuala haya, lakini kurejea kwake hii inaashiria chama kimechangamka, lakini pia nchi itachangamka, na sisi wanahabari tunaamini Paul Makonda atatuchangamsha. Tazama, na hiyo ni sehemu ya burudani, hilo ni rumba, hiyo ni bendi ya vijana ya CCM wakiwa wanaburudisha kuwaweka watu sawa kabla ya mapokezi makubwa ya katibu itikadi na uenezi taifa ndani ya Chama cha Mapinduzi ndugu Paul Makonda. Hapa ndipo ambako unaweza kuona maneno makubwa yameandikwa pale, mapokezi karibu mkoa wa Dar es Salaam, hashtag kazi endelee, mapokezi karibu mkoa wa Dar es Salaam, kazi endelee. Hii ndio meza kuu, ama hapa ndipo ambako mgeni anayesubiriwa, mgeni maalum ama mgeni rasmi Paul C Makonda atakuwa hapo, na baada ya hapo najua Watanzania wanachama wa CCM Subiri kwa hamu kusikia hotuba yake ya kwanza itabeba maono gani? Hotuba yake ya kwanza itakuwa na sura gani? Hii si ya kukosa. Baki na Nyundo TV ili uweze kupata habari zote kutokea maeneo haya yalipo makao makuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam. Ghorofa refu zaidi leo hii litapokea ugeni mzito wa katibu wa itikadi na uenezi taifa Bwana Paul Makonda, ambaye picha yake inaonekana mbele pale ikiwa ina utulivu mkubwa, ikiwa ina fikra kubwa, ikiwa inamaanisha sasa huu ni ukurasa mpya unafunguliwa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, na hii ni kuelekea 2025 ambako kutakuwa na uchaguzi mkuu wa uchaguzi wa rais, wa bunge na serikali ya mitaa. Mimi ni Isike, hii ni Nyundo TV, tupo sana, baki na sisi.
Tuko imara kulitumikia taifa, daima mbele haturudi nyuma, sisi vijana
Tuko imara, tunaahidi mbele ya chama tutawang'oa wasaliti wa chama na serikali.
tuko imara, tuko imara kulitumikia taifa, daima mbele haturudi nyuma, sisi vijana
Sisi vijana tuko imara, tunaahidi mbele ya chama tutawang'oa wasaliti wa chama na serikali.
tuko imara, tuko imara kulitumikia taifa, daima mbele haturudi nyuma, sisi vijana.
Tumikia taifa daima mbele, haturudi nyuma, sisi vijana
Leo vijana tunaahidi mbele ya chama, tutawang'oa wasaliti wa mapinduzi. Oh,
tuko imara kulitumikia taifa daima mbele, haturudi nyuma, sisi vijana.
leo vijana tuna